Kuhakikisha mpaka video inatoka katika hali kama hilo sio kazi rahisi. Wengine tunatamani, lakini tunataka tuone namna ya kuanza kufata nyayo hizi za John Bruda, tuone kama tunaweza tukafika sehemu. Lakini wito wangu haswa kwa wasanii wa nyumbani ni nini? Wito wangu kwa wasanii wa nyumbani, tuongeze juhudi, tusikate tamaa, lakini siku zote tumtumainie Mungu kwamba ndiye yeye anatupa kwa wakati tunaostahili.
Amen.
Tujitahidi sana kutunga nyimbo nzuri zenye ujumbe mzuri, zenye maudhui mazuri ambayo anaweza akasikiliza mtu wa aina yoyote ile katika jamii yetu ya sasa. Lakini si hilo tu, sanaa kwa ujumla wake, ukishasikia wewe ni msanii, maanake wewe ni brand. Sasa kaa kisanii, behave kama msanii. Unapotembea, tembea kama msanii. Ukizungumza, zungumza kama msanii. Ukivaa, vaa kama msanii, kwa sababu wewe ni brandi mwenyewe. Lakini ukakaa tu kawaida kama mimi nimevaa komando sasa hivi, si ndio? Hapa nimekaa kiunyama zaidi, si ndio mwanangu? Manake hapa na mimi naonekana msanii, unaona? Lakini mwenyekiti wangu wa mkoa yeye anaonekana kabisa ni mwanasiasa. Ameulamba hapo na mkanda nje.
Ndio.
Sasa jamani, ndugu zangu, niwaombe sana kwa kumalizia mimi bwana, kwa sababu Hadatha anaanza, watu natamani afike mbali zaidi.
Ndio, kwa kumalizia tafadhali.
Mimi leo video yake nitaitazama kwa 100,000 ili imsapoti kwenye mambo ambayo kidogo haitaokoa gharama aliyotumia, lakini at least inaweza ikamove kutoka sehemu moja mpaka nyingine.
Okay.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.